Kawaida yangu mimi huwa sipendagi kusifiwa, kwa sababu hata Mayahudi waliambiwa wasimsifie sana, wasimsifie sana Nabii Isa mpaka kiasi kwamba wanaweza kumfanya akawa Mungu. Jambo la kwanza. Alafu la pili, IPM sio kaacha Uislamu kwa sababu sio dini ya haki. Kaondoka kwa sababu yeye anajua anachokwenda kukifanya. Na nilivyoulizwa mimi nikasema kwa nini IPM, niliulizwa kwa nini IPM anasoma Qur'ani, nikajibu kwamba Qur'ani inasomwa sehemu popote, lakini IPM anasoma kanisani kimakosa, kwa sababu anaoyasema hayafanyi, na anawasomea zile aya za ujanja ujanja, kwa sababu Qur'ani inasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu 3:19. IPM hajaisoma. Sasa anawasomea Qur'ani hii, mbona hajaisoma? Akawaambia Uislamu Qur'ani inasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mbona IPM hajawahi kuisoma kama inafaa kusoma Qur'ani kanisani? Qur'ani inafaa kusoma kanisani kwa ajili ya kuwazindua wale ambao hawajamjua Allah. Ile haina matatizo. Ndio maana wana wadawa wote akiwemo Sheikh Ahmed Deedat, wana nani Zakir Naik, walikuwa wanaingia kanisani kwa lengo maalum kuwazindua wale waliokuwa kanisani. Huwezi ukaisoma Qur'ani kanisani alafu ukawaambia watu bado wako kwenye haki. Sisi tunasoma Biblia kwa sababu Biblia kuna Taurati, Zaburi na Injili, na hii ni vitabu vya Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuvipata lazima uende kule, lazima tuvisome huku kwa sababu tumeamrishwa. Yaliyoteremshwa kwa Musa katika Taurati, kwa Nabii Isa katika Injili na Zaburi. Kwa hiyo ukisoma katika Biblia kuna maneno baadhi ambao Mwenyezi Mungu wameteremshwa kwao. Kwa hiyo tukitaka kuyatafuta lazima twende kwenye Biblia.